Kama wabovu njoeni nyie. Alianza Asas Djibouti kakazawe akala mbili kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Akaja KMC wa moto na busta zake zote wakatuliza sana mpira chini, wakala tano. Asas wakajipanga kwa nguvu kulipiza kisasi, wakajikuta napigwa 5-1. Usiku wa kuamkia Agosti 29, 2023, JKT iliyotoka kumpiga Namungo bao 1-0 nayo ikala 5-0 na wakalala hoi, huku Yanga akipanda kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mtiririko huu wa matokeo ya kufurahisha umewapa kiburi mashabiki wa Yanga ambao mbali na kutambia viwango vya mastaa wao wapya na umaridadi wa kiuchezaji, walikuwa wakiwakejeli wenzao wa Simba majukwani kwamba kama wale wabovu njoeni nyie. Kauli hiyo waliokuwa wakiitoa sana Agosti 29, 2023 ni kama kejeli kwamba mechi ya watani ya Novemba 5 mwaka huu kwenye ligi iko mbali. Kama mechi ya Jumanne, timu zote zilionekana kujidhibiti kwenye eneo la kiungo wakiwa wamejaza watu wengi. Hata hivyo, JKT walionekana kufanya makosa mengi kwenye eneo lao la ulinzi wakiwa dakika za mwisho za kipindi cha kwanza. Dakika ya 45, star wa Yanga msimu huu Stephane Aziz Ki aliendelea kuonyesha moto wake baada ya kufunga bao safi kwa mpira wa adhabu, likiwa ni bao lake la pili msimu huu kwenye ligi baada ya kufunga tena kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya KMC. Bao la pili lilifungwa na Nixon Kibabage dakika 54, Yao Kosisi alifunga bao la tatu katika dakika ya 65. Max Nzengeli alionyesha umwamba wake kwa kufunga mabao mawili kwenye mchezo huo. Tano kama kawaida, mechi ya tatu mfululizo ikipiga watu bao tano katika michezo tofauti, huku mashabiki wao kupagawa kwa matokeo wakianza kuimba kuanzia jukwani na mashabiki wao kila wanapopata bao. Yanga kila wakipata bao mashabiki wao walikuwa wakihesabu mabao yaliyobaki kufikia mabao matano, ambapo mechi ya pili kwenye ligi wakitangulia KMC wakishinda mabao 5-0. Huku mchezo mwingine ukiwa ni ule wa ligi ya mabingwa Afrika walipofunga Asas mabao 5-1. Wenyeji wa Yanga waliingia kwenye mchezo huo kikosi chao kikiwa na mabadiliko matano kulingana na kile kilichocheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asas ya Djibouti, kuonyesha kuwa wana kikosi kipana msimu huu. Miguel Gamondi aliendelea kufanya rotation ya wachezaji wake. Yanga iliwapumzisha nahodha Bakari Mwamnyeto, Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy, Pacome Zouzoua, Jesus Moloko, Jonas Mkude na Kibwana Shomari. Watano hao nafasi zao zilichukuliwa na Nixon Job, Yao Kosisi Attohoula, Khalid Aucho, Mudathir Yahya na Kennedy Musonda. JKT wao walianza mabadiliko ya mtu mmoja pekee, walimpumzisha Ismail Aziz ambaye alianza kwenye mchezo huo wa ushindi wa ugenini dhidi ya Namungo, nafasi yake ikichukuliwa na Najim Magulu. Baka anusurika umeme. Beki Ibrahim Hamad almaarufu kama Baka alinusurika kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kuonekana kumkanyaga Songo akiwa chini baada ya mshambuliaji huyo kumshika mguu. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.